E bwana, vita ni vita mula, vita ni vita. Ya, usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Na kwa wewe ambaye tayari usha subscribe ni kwambie asante. Ya, ni tashtiti kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, wanarushana makombola tu, huyu anajibu hivi, huyu anafanya hivi. Tunajua Harmonize juzi ametoka kufanya hafla kubwa, hafla ambayo aliwaleta kuwatambulisha wasanii wa Alikiba ambayo ni Official Killy na Chidi ambao saizi wamejiunga na Konde Gang mazima, na tukaona Country Boy hip hop rapper mwenyewe Zelao katambulishwa. Na jana night nakumbuka ikatoka intro ya Country Boy, yani kwenye EP yake ambayo inatambulika kwa Father ambayo inatoka suni, ametoa intro yake. Intro ni kama nyimbo, intro kali na intro nzuri, lakini tumeona asubuhi kulivyokucha mapema mida ya saa 3 Diamond Platnumz akasema siwezi acha watembee na upepo huu wa mwezi wa 9 Septemba hii bwana, ngoja tusake hela. Tukaona msanii Diamond Platnumz kamswitch msanii wake Zuchu, wameachia ngoma yao ambayo inaitwa Litawachoma. Ngoma ya Litawachoma ambao humo Diamond Platnumz tumeona kuna copying hela nyingi sana, yani copying hela amekopi sana kutoka kwa watu wengi. Tunajua Diamond Platnumz naye ni mbunifu fulani, akiona umekosea kidogo anakuja anarekebisha kwake. Tumeona amekopi mistari mingi kutoka kwa msanii Official Alikiba. Tunajua Alikiba ana miezi 6 tangu ameachia ngoma yake ya Dodo, na Dodo ni kati ya ngoma nzuri, na kama unakumbuka Dodo, Vixen aliyehusika mule ni mwanadada Hamisa Mobetto ambaye amezaa na Diamond Platnumz, ndo amehusika kwenye ile video ya Dodo ambayo ni msanii Diamond Platnumz ameamua kukopi ile ile miondoko. Tumeona ameanza na mambo ya kusema kiki ya, yani kwanza Diamond Platnumz tuseme anatafuta kiki. Kwanza ameanza na kiki ya kwamba ya shishi uchebe kukubutua, yani anasema shishi kubutuliwa na uchebe, yani ni kama kiki anatafuta ili kunogesha huu msimu wa sikukuu hizi zinazokuja hapa mbeleni. Na tukaja kuona ameimba Dodo katika hiyo nyimbo ya Litawachoma, ameimba Dodo kama vesi 5 zote amefululiza Dodo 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 dodo, yani imekuwa kama dodo. Kwa hiyo hizo dodo zimeonekana amekopi kwa msanii Alikiba, na Alikiba amezipita hizo dodo hivyo hivyo, lakini yeye amekuja kuziboresha, ni ameimba kiutofauti. Kwa hiyo unakuja kuangalia msanii Diamond Platnumz ameonekana kuwa kopi wasanii wenzake, ameonekana kukosa ubunifu, alafu anamalizia litawachoma sana, litawachoma sijui nyodo timbwili. Yani ni maneno ya Diamond Platnumz, tunajua mtoto Mswahili yule mzalamo mmoja hivi toka Tandale huko, so hatuwezi mwaza sana, lakini ndo kama hivyo nimekuletea update kali uelewe kwamba Diamond Platnumz kakopi mistari fulani ya msanii Official Alikiba. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification na kudropisha comment yako sehemu ya comment section ya tupo pamoja, we out together forever. Masesyo Online TV, we here.